Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Machinga, karibu sana katika kijiwe chako pendwa cha burudani, tuzungumze masuala mbalimbali ambayo yametokea kiburudani zaidi. Sasa siku ya jana kulikuwa kuna pati kubwa sana ambayo ilikuwa ni uzinduzi wa Vunja Bei HQ. Nazungumzia makao makuu ya Vunja Bei ambao yako jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mikocheni. Kama ambavyo umekuwa ukimfahamu, Vunja Bei ni mtu ambaye hanaga swala dogo kabisa. Yaani kila kitu ambacho anakifanya basi atakifanya kwa ukubwa sana. Tulikuwa tukingoja kwa hamu kujua ni muda gani, ni kitu gani ambacho kita happen, na wengi walikuwa wakingoja kwa sababu Vunja Bei anafahamika kama shabiki mkubwa sana wa Simba, na siku ya jana kabla ya kufanyika sherehe yake alikuwa tayari ameshakandwa. Nazungumzia Yanga tayari alikuwa ameshampiga Simba goli moja, na ndipo sherehe ikaweza kuendelea. Wengi wakawa na hamu kujua Vunja Bei atakuwaje. By the way, Vunja Bei alikuwa ana furaha na alikuwa ni mtu ambaye ukimuona kama ana furaha, mnyonge, furaha, mnyonge, lakini shughuli yake iliweza kupendezeshwa zaidi na mastaa mbalimbali ambao walikuwa wameweza kutokea katika siku hiyo, ambao ni wengi. Niliweza kumuona Young Lunya, nilimuona Amber Lulu, nilimuona MC Gara B, walikuwepo masuperstar wengi sana. Lakini story kubwa ilikuwa ni je, Wema Sepetu ataweza kuhudhuria usiku huo? Kwa sababu kuna muda Vunja Bei mwenyewe alikiri kwamba Wema Sepetu hawezi kutokea kwenye usiku huo. Ila baada ya muda Wema Sepetu aliweza kutokea, na wengi walikuwa wanatamani kujua je, Wema Sepetu anaweza kukaa na Whozu, kwa sababu kwenye mitandao kumekuwa kuna story nyingi sana kuhusiana na wao, mara wameachana, mara hawako pamoja, na nilichoweza kukishuhudia ni kwamba ni kweli hawako pamoja, na kuna kale kahari kakuogopana ogopana hivi. Ukimwangalia Whozu, Whozu hataki kukaa jirani na Wema, ukimwangalia Wema, Wema hataki kukaa jirani na Whozu. Story ilianza pale ambapo Whozu alifika mapema kabla ya Wema kutokea, na baadhi ya watu wakaanza kusema kama Whozu ameweza kuhudhuria usiku huu peke yake, basi Wema hawezi kutokea, na Whozu yuko maeneo haya, Wema Sepetu akijua tu Whozu yuko hapa, basi hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikaenda kutokea. Baada ya mazungumzo ya hapa na pale, mara kangang, Wema huyu hapa akawa ameweza kufika, na alifika na mbwa wake, nazungumzia Manunu. Baada ya Wema kufika, tulikaa tukasubiri tukasubiri hapa na pale, Whozu akaja akarudi tena akamuona Wema live live. Baada ya Whozu kumuona Wema akaamsha, akawa anamkwepa, anaenda huku anaenda huku anaenda huku anaenda huku. Stories zikawa ni nyingi sana, lakini kwa macho yangu mimi kama paparazi wako, mimi ninahisi bado Wema Sepetu na Whozu bado kuna mahaba fulani hivi kwa mbali yapo, yani wanapendana, wanakataana, wanapendana, wanakataana, ila it seems like ni watu ambao bado wanapendana. By the way, Wema alipata nafasi ya kuulizwa na MC ambaye alikuwa anasimamia shughuli kuhusiana na kuvunjika kwa penzi lao. Wema akasema mimi kwanza siwezi kuchitiwa na hakuna mtu ambaye ameachana na mwenzie. So zile stanti, maneno ya hapa na pale, kama akawa amepunguzwa kasi kidogo baada ya Wema kuzungumza hivyo. Na vilikuwa visa ni vingi sana. Kuna kisa kimoja ambacho kilitokea, mimi mwenyewe nikasema nimefurahia kuwepo hapa usiku huu, ni kile kisa cha Morrison kwenda kulalamika kwamba ameng'atwa na Manunu. Na kuwekea video na kila kitu hapa, cha msingi usahau kusubscribe, kulike pamoja na kuacha maoni yako. Mimi ni John Mwonga, chao.
Jamani, nani amesema kwamba mimi nimeachana na mtu?
Fredi
Mimi sijaachana na mtu.
eti anasema amekuchiti. Yaani anaanzaje kukuchiti?
Mimi ndo nilikuwa napokea malalamiko yote, lakini nadhani Wema ananisaliti. Wema.
Anatafuta demu.
Namwombeni Manunu wangu, where's Manunu?
Manunu Manunu ana mademu wazuri. Ni piskari. Ila nasikia Manunu mtaalamu. Mtaalamu wa huyu. Manunu ana utaalamu wake fulani hivi ambao duniani huwezi kuupata. Na ujua mimi tu.
Manunu amesukwa.
Manunu ana utaalamu. Mimi nakwambia duniani. Alafu kasukwa. Sasa kuwa makini na Manunu. Bwana, waliokuwa wanasema wameachana hawajaachana. Sema tu.